Na nataka kuongelea mimi binafsi kwamba tangu mwaka uanze sijaachia kazi yoyote. Mashabiki yangu walikuwa wanauliza sana kuhusu kujua utaratibu au kipi kinaendelea. Nafikiri nilikuwa sijakaa tu hivi, nilikuwa naandaa album kwa sababu nilikuwa na muda sijaachia album, ilikuwa tumezoea tu tabia za kuachia single. So kutokana na CV ya msanii, album ni kitu muhimu sana katika CV ya artist. Tukiendaga huko nje kukutana na watu tofauti tofauti wanaotuuliza album. Kwa hiyo nilikuwa na mitihani kwamba nisema okay sawa, itabidi sasa nianze kutengeneza album. Nimeanza mambo ya kutengeneza album. Mwaka huu nilianza kwenye kipindi tulikuwa kwenye corona, ilikuwa mapumziko, ndio muda ambao nilipata nafasi ya kuanza kutengeneza album yangu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza kurekodi album. Nimerekodi album ambayo ina nyimbo 11. Na nashukuru tena Mwenyezi Mungu nimepata nafasi ya kutengeneza videos, nimetengeneza tayari video 8. Kwa hiyo mkononi na audio 11 na video 8 ambayo iko tayari. So utaratibu ya kuachia album yangu ni hivi. Ili ngoma zipeane nafasi, nitaanza kuachia ngoma kila moja baada ya wiki, audio na video. Yani itakuwa inafuatana kila baada ya wiki. Kila baada ya wiki na kwa tunatoa audio na video moja. Kwa hiyo siku ya leo baada hiyo press nitaachia ngoma ya kwanza inaitwa Pacha, audio na video. Ikishafika ngoma 5, 4 au 5 ndo nitafanya uzinduzi, itakuwa Mwanza, nitaanza kuzindua Mwanza, itakuwa tarehe 7 Novemba. Tarehe 7 Novemba ndo nitafanya uzinduzi rasmi ya album. Kwa hiyo leo hii baada ya press nitatambulisha ngoma inaitwa Pacha, audio na video. Itakachofuata sasa itakuwa tarehe 2 Oktoba. Tarehe 2 Oktoba naachia hii Pacha, ni ngoma namba 7 kwenye album yangu, inaitwa Pacha, ni namba 7 kwenye album. Ngoma inayofuata itakuwa namba 1 kwenye album ambayo inaitwa Only You. Only You tutaitoa siku ya Ijumaa tarehe 2. Only You ni ngoma ambayo nimemshirikisha Rosa Ree. Pacha nimeimba peke yangu, ni rumba. Ni ngoma ambayo watu walikuwa wananiomba sana, mashabiki zangu ambao walikuwa wanakuja kwenye show, nilikuwa najaribu kuiperform. Kuna title mbili ambayo nilikuwa na perform kwenye show, ilikuwa Binadamu na Pacha. Kweli mashabiki walikuwa wanaipenda sana hizo ngoma na walikuwa wanalalamika muda wote niwape hizo ngoma. Kwa hiyo naanza na Pacha. Tarehe 2 tumetengeneza show, ni siku ya kuzindua hiyo ngoma ya pili ambayo nimeimba na Rosa Ree, inaitwa Only You. Ndio maana hiyo show inaitwa The Only You Experience. Ndio hiyo show ambayo tutafanya hapa ndani ya The Base. The Base ni eneo ambao imetengenezwa, imeboresha upya na inapatikana hapa Millennium Tower opposite na Makumbusho. Nafikiri watu wanaijua, ilikuwa Maisha Club zamani, ilikuwa Maisha The Base. Yeah. So imetengenezwa upya, ni sehemu nzuri yenye ambao ukija huko utaenjoy, kila kitu kipo na same class kabisa. Kwa hiyo tarehe 2 ambao itakuwa Ijumaa Oktoba, nafikiri ni next week, ndio siku ambayo tumeandaa tutafanya show moja kubwa, kwa sababu mashabiki wa mziki muda mrefu wamerudi, wamemiss burudani. Katikati hapa huwa wanafanya show mara nyingi, naenda napata show za mikoani, napata sana show za nje. Sasa hapa katikati hapa sijafanya show. Kwa hiyo wapenda burudani wote nimewaandalia show moja mzuri sana, show kali. Nitakuwa na bendi yangu ya Malaika Music Band ambayo itakuwa Ijumaa tarehe 2 Oktoba, na ndio itakuwa siku tunakuja kutambulisha ngoma ya pili ya kwenye album yangu ambayo inaitwa Only You, nimemshirikisha Rosa Ree. Nafikiri wapenda burudani, wapenda good music, wapenda best melodies watafurahi sana kwa kazi ambayo nimefanya album yangu. Nimepata time ya kuandalia ngoma nzuri, ngoma nzuri kabisa, wataenjoy album. So naweza karudia tena kwamba utaratibu wa kutoa album yote kwa ujumla itafanyika nikishakamilisha kuachia ngoma 5. Kwa kila baada ya wiki nitakuwa naachia audio na video.
Ikishafika ngoma ya 5 nitakuwa na show ya kuzindua album, nitaanza Mwanza kwa sababu ni wameniomba niende Mwanza, nafikiri nitaanzia Mwanza alafu mikoa nyingine itafuata.